Judgment ya kifo ya Monica na culprit akiwa ni Jowie ambaye sasa ako ndani.
Ongea alafu niongee.
Ukweli isemwe, Monica kama sio malaya sasa angekuwa ako hai, kwa sababu Monica, kitu ya pili, kama Monica angekuwa anafuata one of the 10 commandments, bado sasa angekuwa anapumua. Lakini kwa sababu hii generation imepotea, haifuatilii Biblia, haitilii maanani sheria za Mungu, ndio unapata shida kama hizi zinafanya ni zatukumba. Na Monica, she committed one of the, she went against one of the 10 commandments. You shall not commit adultery. Monica alitoka kwa boyfriend wake ng'ambo, akakuja Kenya.
Monica ni nani?
Kufika Kenya akatumia Jowie message kwamba kuja unisaidie kulala. Hiyo ni umalaya ya hali ya juu. Inakuwaje tena mwanamke ndiye anaita mechi? Kama kawaida tunajua wanaume ndio wanafaa kuita mechi, lakini mwanamke ana take the initiative to call a mechi.
Oh.
Na hivyo hivyo Jowie akatokea na akafanya, na ujue Monica alikuwa tena njiani kuenda Dubai kuona boyfriend wake mwingine Msudanese. Sasa this is a lady who was entangled in a number of relationships. Na Jowie out of jealousy akafanya kitendo cha unyama baada ya kumtendea Monica kitendo cha nini? Cha mapenzi. Kwa hivyo mimi nawahimiza wasichana warembo, muwe wasichana wa adabu. Muache kwanza, muache, stop having sex outside marriage. Muungoje mpaka ile wakati ambapo mtapata bwana akuoe, ndio sasa umfungulie hiyo sava.
Bwana Yesu
Lakini hii tabia ya umalaya wasichana and unfaithfulness, kukuwa na boyfriend wa kwanza na wa pili na hata wa tatu, ndio inakuweka katika a love triangle. Alafu sasa unajua unajipata out of jealousy, maisha yako ndio hiyo, unaona, unauliwa, unakufa. Sasa miaka 5 iliyopita Monica alizikwa na ndio hii sasa Jowie pia ako ndani.
Hizo ni nini?
So we have lost not more than, we have lost more than one person.
Hizo ni nini? Who is Monica?
Sasa tutajenga hii nchi peke yetu.
Who is Monica?
So wanawake muache umalaya. Hii ni mwaka ya malaya. Malaya mwingine ni ule dada ya Kanyari.
Oya, oya.
Pia mambo yake iliisha hivyo.
Oya, oya, oya.
So it is very important Mkuwe na integrity.
Wewe. Wajackoyah.
Yes, unasema aje Omosh?
Huwezi ongea ati malaya, huwezi mada, hakuna mada ilikuwa ati malaya.
Iko. Wewe ulikuwa wapi?
Serikali ya William Samoei Ruto nimefanya wasichana wamekuwa malaya.
Oh.
Sasa bado unasema malaya.
Kwa sababu ya uchumi.
Ruto ndiye amefanya Wakenya ni malaya.
Si bado unachangia, si bado anataja malaya.
Ruto.
Yeah.
Wewe maliza,
Si bado unataja malaya.
Bado unataja malaya.
maliza unipe niongee.
Sasa hizi
Haya basi. Swali lingine, mbona yule nani anaitwa nani yule ni Usanka yule? Maribe. Mbona Maribe? Why is Maribe not guilty? Kwa sababu Maribe ako UDA akaachiliwa.
Tembe.
Why has she been acquitted? Maribe ni rafiki ya Itumbi. In fact, Maribe huwa anapea Itumbi. Itumbi ndio anakula Maribe. Kwa hivyo Maribe ako UDA. Ndio maana Maribe has been acquitted. Lakini kwa sababu Jowie hakukuwa in any political formation, he has been found guilty.
Sawa.
Kwa hivyo tunaambia Ruto, hii kesi lazima ipelekwe Court of Appeal. Lazima Maribe achunguzwe vizuri sana, na lazima pia Dennis Itumbi achunguzwe vizuri sana, kwa sababu huenda ikawa Dennis Itumbi alikuwa anataka Jowie afungwe ndiye abaki na bibi.
Hizo ni mada gani? Asante sana.
Ama sio vijana? Si ni hivyo?
Leta ni.
Hatujui hizo vitu hizo sisi. Matunde sijui.